Wanapotea kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anapinga sana watu wapate maarifa, wayajue, wafahamu. Na ndio maana shetani anatumia njia nyingi sana kumkamata mwanadamu, kwa sababu wanadamu wengi hawapendi kutafuta na kujua kiini cha jambo ambalo wamefichwa. Mitego yote ambayo adui anatumia kuwakamata watu ni kwa sababu maarifa hawana, na maarifa hayo ni ulimwengu wa roho. Watu wengi hawana maarifa ya ulimwengu wa roho, hivyo inakuwa ni rahisi kuwakamata. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi kubwa sana la Wakristo leo hii linaenda kuzimu kwa sababu ya kitu kidogo ambacho ni maarifa, na kwa sababu ya kuikataa iliyo kweli na kuitafuta ile adui. Bwana Yesu asifiwe. Wameikataa ile iliyo kweli, wameamua kutafuta nyingine ambazo zinafurahisha, zinakonga moyo. Hawataki kukatazwa, hawataki kuambiwa ukweli, wameamua kumridhia yule. Bwana Yesu asifiwe, adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo mtu mmoja kwenye Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume anaitwa Stefano. Alikuwa na maarifa na ujuzi mkubwa kiasi ambacho walipomsimamisha kwenye masinagogi aliwatoa nishai, wakashangaa elimu kubwa alionayo, maarifa alionayo, na ndio maana yakawashangaza hata wakapanga njama wammalize. Maarifa, kiwango ambacho Mungu aliweza kumtumia Stefano na kutenda matendo makuu ya Mungu, kwa sababu pia alijawa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao unaona Mungu anawatumia kwa viwango vikubwa huwa wana maarifa, maarifa ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Omba sana Mungu akupe uwezo wa kutambua na kuwa na maarifa makubwa zaidi. Utainuka zaidi ya hapo ulipo leo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na upako na nguvu kubwa ukijaza na maarifa, inakuwa ni vyema. Na maana hata mtumishi akashauri wengine waende wakasome kidogo, waongeze maarifa. Mnapotazama pia watumishi wengine wanafanya nini, mnaongeza maarifa. Unapojifunza kupitia watu waliokutangulia kiroho, unaongeza maarifa mapana. Unaposoma neno la Mungu kwa wingi, unaongeza maarifa. Unaposoma vitabu, unaposoma kutazama pia mafundisho ya neno la Mungu yanakujaza maarifa, unakuwa na kiwango kikubwa cha maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma Ufunuo wa Yohana sura ya 2 yote. Sijui kwa nini ili somo, lakini nilikuwa nalo muda, lakini Roho Mungu akanishuhudia leo ya kwamba ni siku ambayo nitahitaji ufanye ulizungumze hili na useme na watu wangu kwa habari ya hii, kwa sababu mpo katika kiti cha enzi mkiendelea nalo somo hilo la kuhakikisha viti vyote vya enzi vinapasuka, vinavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo heading yako unaweza kaandika Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Nitamchimba zaidi Yezebeli katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili, sambamba na kugusia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nishangaa hata leo kwamba Bwana ndugu yangu leo baki hapa tulie, nikaa nimebaki ndani, nimebaki ndani na mtafakari tu Mungu nikiandaa ile somo la leo la Yezebeli. Sijatoka, sijafanya kazi za media, nimekuja kufanya jioni. Kazi za media nimekuja kufanya jioni kabisa, jioni. Hapo mambo kaa ndani hapo, hamna kutoka, hamna kufanya nini, kaa hapo hapo ndani. Sijatoka, sijagusa chochote mpaka saa hizi. Na hii somo ile Yezebeli. Sasa kuna nini leo ili Yezebeli? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikahitaji kujaza maarifa ya kumchimba huyu Yezebeli, watu wamjue kwa kiwango vipana Yezebeli ni nani, kwa sababu kuna watu ambao wanamsikia Yezebeli, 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 Yezebeli kafanya hichi, huyu ni nani? Sasa leo tutachimba kumjua Yezebeli nani na kuziangusha tawala zake zote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umesikia kitabu hichi cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 yote, unapoisoma imezungumza kwa habari ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Imezungumzia mapenzi ya Mungu kwake.
Imezungumzia mafundisho ya uongo ambayo yapo leo hii. Yamezungumzia vyakula ambavyo vinatolewa sadaka kwa sanamu. Imemzungumzia Yezebeli, Bwana Yesu asifiwe, ambaye mpaka leo hii anawatumia mawakala wake kuhakikisha analiangusha kanisa la kweli la Mungu aliye hai. Na usiku wa leo kila falme na mamlaka zote za Yezebeli zitapiga goti mbele za Bwana mfalme wa wafalme, Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Cha habari Yezebeli. Watu wengi tumesikia tu ama kuzungumza taarifa za Yezebeli pasina kumjua Yezebeli ni nani. Leo tunamzungumzia zaidi Yezebeli kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili kujua na kuepukana na yale matendo ambayo anayafanya Yezebeli ili kuliokoa kanisa na kuiokoa huduma, kuliokoa taifa, kuliokoa bara, kuliokoa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yezebeli ni mwanamke mwenye asili ya Lebanon, mahali palipojulikana kama Sidoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mwanamke mwenye asili ya Lebanoni, mahali palipojulikana kama Sidoni. Anazungumza zaidi kwenye Wafalme wa Kwanza sura 16 kuanzia mstari wa 29 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Israel kama Israel ilikuwa na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia alipotoka Mfalme Daudi, akaja Suleiman, akaja Rehoboam, akaja Yeroboam na kuendelea. Hawa wafalme wote mpaka wanavyozidi kuendelea, kuanzia kwa mfalme Suleimani na kuendelea, hawa wafalme hawalikuwa hawamchi Mungu ipasavyo. Walikuwa wanapata nafasi, baada ya hapo wanatumikia miungu Baali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomwangusha zaidi Suleimani ni mwanamke, ni wanawake. Alipoachana na agano la Mungu na kuanza kuwa na wanawake wa mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo likawalazimu wana wa Israeli kuweka sheria ya kwamba haimpasi mtu yoyote kwenda kuoa nje ya taifa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa changamoto inakuja kwa mfalme Ahabu. Ulipofika wakati wa mfalme Ahabu, yeye akatoka nje ya ile nchi akaenda kuoa kwingine, akamwoa mwanamke huyu anaitwa Yezebeli, ambaye asili yake ni Mlebanon, mahali palipojulikana kama Sidoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yezebeli alipotoka katika mji wake na kuja katika nchi nyingine, alihama na makuhani wake, akaama na miungu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yezebeli alikuwa anaabudu miungu Baali. Kwa hiyo akatoka katika mji wake akaenda katika mji mwingine ambapo yupo mfalme Ahabu Israel. Alivamia kule, akaruhusu mfalme Ahabu aingie na miungu yake na makuhani wake, jambo ambalo lilikuwa ni machukizo mbele za Bwana. Na hili ni kosa ambalo wana Israeli wanajua kwamba walishamwambia Ahabu, hupaswi kuoa mwanamke nje ya hapa. Yeye akatoka kwenda kuoa mwanamke mwingine. Anasahau babu yake Sulemani aligeuzwa moyo na wanawake hao hao waliotoka mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Aligeuzwa moyo baada ya kwenda kumtafuta Mungu, akageuka moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaendea mataifa. Tufungue Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza na watatu. Unaona pale kwa namna gani Sulemani aligeuzwa moyo. Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na wa Wahiti na wa mataifa. Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 Binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaugeuza moyo wa Sulemani. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, uzee wake zake wakamgeuza moyo wake aufuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa kuwa Bwana Mungu kama moyo wa Daudi baba yake. Hawa wanawake wa mataifa walikuwa wanakuja na miungu, wanakuja na falme, wanakuja na vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Jumapili hapa nilikuja nikafundisha kwa habari ya angalia wapi unapoenda kuoa, ile Kutoka 34 mstari wa 16, mkawaoza wana wenu na binti zenu kwao, hatimaye wanageuka moyo. Kama walikuwa wanamtafuta Mungu wa kweli hai, ghafla wanaanza kuona wanabadilika, wanaitafuta mizimu, wanaabudu Baali. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa ni binti wa kifalme, binti wa mfalme Yezebeli katika nchi aliyotoka. Alikuwa ametoka katika familia ya kitajiri, familia yenye mali, familia yenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yezebeli hakuwa Muisraeli, yeye alikuwa mataifa. Kwa hiyo alipomtoa na kumleta Israeli katika mji wa Samaria, alihama pamoja na miungu yake, alihama pamoja na falme zake na vitu vyake, akaenda navyo huko. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo akaanza kufanya matendo ya makufuru, ndipo ambapo Mungu akamuinua mtumishi wake Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi ya Israel ilipokuwa mfalme yote akionekana haenendi katika hali isiyofaa, Mungu anamuondoa. Anamuondoa, anaweka mwingine, anamuondoa, anaweka mwingine, anamuondoa, anaweka mwingine. Yaani ukitazama kuanzia Sulemani, yaani kitabu cha Wafalme wa Kwanza ukisoma, raha sana. Yaani kina mafundisho ambayo yani yanakutengeneza, yanakujenga, na ndipo utakapojua kwamba Mungu hana masiala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitakapoona kuanzia wafalme wote waliotoka, kina Yeroboamu, kina Rehoboamu, wakaja wakaendelea, wote hawa walikuwa wanaondoshwa, wanaondoshwa, wanaondoshwa. Wengine kusoma huko mbele, wale ambao usile wala usinywe, akakutana na mtumishi mmoja akamwambia nimetumwa, kumbe ni uongo, akaenda akala akafa. Yaani uone ni kwa namna gani Mungu alikuwa na utisho. Haangalii alikutuma, haangalii kukutuma, ila anaangalia neno lake alitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watumishi walitumwa, kabla akamfuata Yeroboamu, kamwambie, akamfuata Yeroboamu yupo katika madhabahu, akamwambia akamatwe, akamwambia mkono huo, mkono wote huo ukawa ufai tena. Akaomba tena mkono karudi. Lakini akaambiwa mtumishi, unapoenda kule usile wala usinywe. Yeye akaondoka apita njia nyingine, watu wakamfuata mtumishi mwingine, nabii mmoja, wakamwambia tumemwona mtumishi wa mtu wa Mungu ameenda njia hii. Akaamua kuelekea naye njia ile. Alipofika pale akamwambia mtumishi wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ule unywe. Mtumishi akamwambia hapana, Bwana ameniambia nisile nisinywe. Akamwambia mimi mwenyewe Bwana amenituma kwako nikwambie uje ule uje unywe. Kumbe ni uongo. Yule mtumishi akumuuliza Mungu, yeye akaendelea. Alipofika pale akafakamia akala. Roho Mungu akamtokea yule aliyemwambia ale, akamwambia huyu hakika ataliwa na simba. Baada ya pale akamwandalia mwana punda, alipoondoka kufika mbele simba akamrarua. Hemu ashumu, simba anararua mzogo umekaa hapo, simba anabaki hapo na punda anabaki hapo mpaka watu wanakuja. Huyo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simba hakuula mzoga ule. Aliattack, baada ya hapo akamwacha. Watu mpaka wanakuja wanakuta simba yupo, mwanapunda yupo, hawajaondoka, maiti ipo hapo. Huyo ndiye Mungu. Hakuangalia huyu nilimtuma, anaangalia neno lake alitimize. Na kuna watu wengi wameangamia kwenye Wafalme wa Kwanza kusoma wote, wamehangaika kushindwa kutimiza neno la Mungu katika hali stahiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yezebeli alikuwa na mtoto wake alikuwa anaitwa Yoram.
Bwana asifiwe. Alikuwa anaitwa Yoramu, ambaye baadaye akaja kuwa, baada ya mfalme Ahabu kufa, akarisi ile nafasi. Sasa sifa tatu za huyu Yezebeli ni ukahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili, fungua soma Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani natamani niisome, lakini namna ambavyo Roho wa Bwana ananishukia na anavyonielekeza, nakuta tayari na flow nayo. Na flow nayo. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30. Ukahaba ndio ilikuwa sifa yake. Wafalme wa Pili, wapendwa, sura ya 9 mstari wa 30. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji akasema, je, amani ewe Zimri mwenye kumwona bwana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mapambo unayopamba leo, wanja, wigi, yote ni mavazi ama ni marembo ya kikahaba. Huwezi kusema unakunywa mchuzi huli nyama. Huwezi kusema ninakula nyama sili mchuzi. Huwezi kusema ni mtumishi wa Mungu bado una mavazi ya kikahaba. Yezebeli alikuwa anapaka wanja, alikuwa anaweka hizo rangi, alikuwa anajipodoa kwa Yehu. Sasa hakumjua Yehu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudisha kidogo, huyu ni nani? Elisha, ukisoma kule mwanzo, Elisha alimtuma mtumishi wa Mungu kwenda kumpaka mafuta Yehu awe ndiye mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yehu alipewa jukumu la kwenda kuangamiza kila kilicho cha Yezebeli. Hao wafalme wote unaona walikuwa wanatangulia huko mwanzo, Mungu alikuwa anasema na Yehu, mwambie huyu atengeneze, mwambie huyu atengeneze, mwambie huyu atengeneze, vinginevyo nitamsambaratisha. Alikuwa ni nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Elisha akamtuma. Sasa mtu anaweza, ilikuwaje? Ilifanikiwa vipi? Ilikuwaje akamtuma akafanikishwa huyu akawa nabii? Alitumwa wapi? Utafungua Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15. Mtumishi wa Mungu Eliya anapewa maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alipambana na Yezebeli, akataka kufa afe, akaona mambo yanamuendea kugumu, akataka kufa. Kwenye Wafalme wa Kwanza sura 19, Eliya alipolala akaenda kwenye mletemi, akaenda pale akajilaza akisubiri afe. Malaika wa Bwana akamwamsha, akamletea pale chakula akala. Chakula kikamuendesha kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoka pale, malaika wa Bwana akamtoa pale akamwambia nenda eneo jingine. Lakini alivyotoka pale, alipokula kile chakula, akaenda akapanda katika mlima wa Bwana. Mungu akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akamwambia Bwana, yani katika watumishi wote wameuawa, ila nimebaki mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Eliya aliogopa kwa hofu ya Yezebeli. Niomba nikurudishe nyuma kidogo mfahamu ilikuwaje huyu Yehu akaja. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo baada ya hapo Mungu akampitishia ngurumo, tetemeko, ila akuwemo humo ndani. Akamuuliza tena, unafanya nini hapa? Eliya akamjibu kama alivyomjibu mwanzo au awali, ya kwamba nipo mimi tu peke yangu. Fungua Wafalme wa Kwanza sura 19 anzia mstari wa 15. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie, anasema miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho Panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo na hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema yatosha sasa. Kwa hiyo Yehu aliambiwa atakuja kuwa mfalme wa Israeli. Bwana Mungu anamwambia mpake mafuta. Ilikuwa ikuwa. Sasa huyu Yehu alipopakwa mafuta akamwendea Yezebeli baada ya kumuua mtoto wake. Baada ya kupaka mafuta Yehu, alianza naye kummaliza alikuwa ni mtoto wa Yezebeli ambaye mnamuita prince, mtoto wa mfalme huyo wa Ahabu. Akaanza naye akammaliza. Baada hapo ndo akamwendea. Sasa wakati ambapo anamwendea Yezebeli, Yezebeli anasemaje? Akajilemba, akajipamba kwa mavazi ya kikahaba. Kwa sababu gani? Alijaa ukahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akategemea kitu kupata kwa Yehu, lakini kilichomtokea pale ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja kuelezea mbele. Kwa hiyo jambo la kwanza Yezebeli anachohakikisha ni kwamba anasambaza roho za kikahaba kupitia nini? Mapambo, mavazi, picha picha, mitandao ya kijamii, filamu na vitu kama hivyo, kuhakikisha wadugu zetu, watoto wetu, vijana wetu, ndugu zetu wanaingia katika kuzini naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine ambalo Yezebeli alikuwa nalo ni uchawi. Hapo kwenye ukahaba kuna maisha pia katika aina mbili, wanaume na wanawake. Maisha wanawake tu, mpaka wanaume unaona siku hizi wanasuka, wanavaa eleni, wanavaa nini. Huo wote ni mpango wa Yezebeli kuwafanya watoto wa kiume na wa kike kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo Yezebeli alikuwa nalo ni uchawi. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 22. Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu? Akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Yezebeli alikuwa anaitumikia miungu Baali ambao ni mapepo, maruani, uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni nguvu ambazo alikuwa anatumia yeye na madhabahu zake alikuwa anaziamini akizitolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tumjue huyu. Yaani unakuta kwa sababu unakuta ile nimepita hivi, imetembelewa naye. Unajua unachokizungumza. Huu mdoto unakuta mtumishi wa Mungu Yezebeli, Yezebeli, unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tutamjua. Kwa alikuwa amejaa uchawi. Kwa mambo yote ya kichawi muasisi wake ni huyu Yezebeli. Alikuwa anaitolea miungu Baali. Alipotoka katika nchi yake alihama nayo, akawa anaitumikia. Baadaye naye Ahabu akawa anaitumikia. Ndipo ambapo mtumishi wa Bwana Eliya anainuliwa. Anainuliwa kwa vipi? Kizaazaa kilianzia wapi mpaka Yezebeli akaanza kuonesha kwamba yeye anajiona yeye ni mkuu, anakotenda makali yake, jambo ambalo likamchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Wafalme. Fungua Wafalme wa Kwanza sura 21 mstari wa 17 hadi 24. Tuone huyu Yezebeli ilikuwaje akamchukiza Bwana. Kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Naboth. Alikuwa yupo jirani ya nyumba ya Ahabu. Ahabu kama kawaida yake alikuwa anataka eneo. Nitakuja kuisoma hapa. Alikuwa anataka eneo. Akamwambia ikiwezekana hata amuuzie. Naboth akamwambia siwezi kuulizia eneo la urithi wa baba yangu. Akaondoka Ahabu Akiwa ameghadhibika na kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ameondoka ameghadhibika na kukasirika. Kwa nini huyu ananiambia mimi hataki kuniuzia? Na mimi nataka ile eneo mpaka kule. Yezebeli mke wake akamwambia, hata usijali mume wangu, hilo mimi nalitatua hilo. Tutamsingizia kesi ya kwamba amemtukana Mungu, atakamatwa, atapigwa mawe mpaka kufa. Kisa wewe utashuka katika ile naniliu, utaenda kutamba. Tusome Wafalme wa Kwanza sura 21 mstari wa 17. Lakini Yezebeli mkewe, tuanzie 21. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya mfalme Ahabu, mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Naboth ya kwamba, nipe shamba lako la mizabibu nifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Naboth akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba yangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena akakasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboth Myezreeli. Akasema, sitatupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Kisa shamba, kagoma asile. Bwana asifiwe. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesemana na Naboth Myezreeli, nikamwambia anipe shamba lako, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri wake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake waliokaa pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamtweke Naboth juu mbele ya watu, mkainue watu wawili wasiofaa ili wamshtaki na wamshuhudie kunena amemtukana Mungu wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndefu sana. Kwa hiyo anapoendelea anashtakiwa Naboth, hatimaye anagundulika pia ana hatia, anapigwa mawe mpaka kufa. Yezebeli anaenda kumpa habari Ahabu, akamwambia Naboth amepigwa mawe mpaka kufa. Ahabu akafurahi, akaenda kwenye ile shamba kutamba, akaenda kwenye shamba kulaki. Eliya akamfuata kwenye ile shamba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi akasema, ondoka, ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboth, ndiko alikoshuka ili alitamalaki. Akamwambia akisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa atailamba damu yako, naam damu yako Ahabu. Akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Kwa hiyo Yezebeli alianza maovu yake hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine ambalo Yezebeli alikuwa nalo ni pamoja na unabii wa uongo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 20 ambao nimetoka kuizungumza. Manabii wote wa uongo mnaowaona wanamtumikia huyu Yezebeli kutokana na miungu walionayo. Bwana Yesu asifiwe. Wanamtumikia huyu Yezebeli kutokana na miungu Walionayo. Na ndio maana hawataki kuisikia kweli, wakiona sikia kweli wanakasirika, wananuna. Bwana Yesu asifiwe. Tufunue Ufunuo sura ya 2 mstari wa 20. Tazama kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ufunuo sura ya 2 mstari, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, kwa kufundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa makini katika watumishi wa leo hii, wachungaji wa leo hii, mitume wa leo hii, unamridhia yule mwanamke Yezebeli bila kujua. Wana mafundisho ya uongo, wana unabii wa uongo, wana vitu vya uongo ambavyo wanavitoa kama vitu vya upako. Huu mchakato ukuanza leo, ulikopo tangu kipindi hicho cha Yezebeli. Alijikuta yeye naye ni nabii, akajifanya naye ni mkuu, akajilinganisha naye ni kama Elia, na mimi ni nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio wapo mpaka leo manabii wao ambao wanaendelea kuzini na kutumikia vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Mnafika pale, mafuta ya upako, maji ya upako yametolewa sadaka kwa sanamu. Vyakula vya upako, sijui vya upako vimetolewa sadaka kwa sanamu, mnatumia tu. Roho wa Bwana ayaambia makanisa, mbadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbadilike, mtoke kwenye hilo sinagogi la shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoke. Mfanyeje? Mtoke. Nabii huyu ameridhia makanisa ya leo kuwa na njoo unavyotaka, vaa unavyotaka, ishi unavyotaka. Neno la Bwana limesema kwenye Mathayo sura 5, amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Wanajipanga uzimu na hii idara ya Yezebeli kuhakikisha wanaume wanaanguka kutokana na mavazi wanaovaa wadada leo hii, ili kuwaangusha na kuwapeleka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Vyakula ambavyo vinawekwa leo hii vinapandikizwa roho ya Yezebeli. Cartoons, picha picha, mitandao ya kijamii zinamwaga roho za Yezebeli kuhakikisha watumishi wa Bwana wasitoke wala mtu yote asiokolewe. Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu aangalivyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huitazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mafundisho ya leo. Bwana aangalii nje, Bwana aangalii nje, anaangalia moyo. Yezebeli ameweka hivi ili kuhakikisha kwamba watu wasitoke wakafanikiwa, wakamatwe katika hali ya uzinzi, wakamatwe katika uovu na vitu vifanavyo na hivyo. Yezebeli kaleta picha za ajabu, picha za video chafu, video za matendo maovu, kuhakikisha kwamba anakamata vijana, anakamata watu wa kila lika wasimtumikie Bwana. Video ambazo zinawafanya kuwa addicted. Vijana wengi leo hii wamekuwa addicted na movies, wamekuwa addicted na music, wamekuwa addicted na video za ajabu. Wote anasema bila hawezi kulala bila hivyo, ni Yezebeli mtupu. Umefanyika kuwa kifungo. Na leo katika jina la Yesu, wewe ulikamatwa na kifungo cha Yezebeli, iwe kupitia picha, iwe kupitia maji, vyakula, mavazi, mapicha picha, mahubiri na manabii wa uongo. Leo kwa jina la Yesu Kristo ukatoke kwenye kifungo cha Yezebeli. Watu wengi wamekamatwa. Lakini ukiendelea, Yehu alipoenda akapomwona akamwambia ni nani? Yezebeli akatupwa kutoka gorofani akadondoka chini, damu yake ikatapakaa, damu yake ikatapakaa. Ilipotapakaa Yehu akaingia ndani ili ale chakula, akamwambia huyu ni mwana wa mfalme, kwa aende akazikwe. Watumishi wanatoka nje wanakuta tayari ni fuvu na vibaki vidole tu, kwamba lile neno la Elia, lile nabii lililotabiriwa na nabii Elia kwamba ataliwa na mbwa, aliliwa na mbwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikufa mtoto wake, alikufa Yezebeli mwenyewe, ufalme ukatawala mwingine mpya.
Kama Roho wa Mungu alivyomwambia, na likaenda likatimia kama lilivyonenwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaweza mkasimama. Kuna mambo fulani unashindwa kuyaacha, umekuwa addicted nayo, umekuwa addicted na mitandao ya kijamii, umekuwa addicted na chakula fulani, umekuwa addicted na soda fulani, umekuwa addicted na video fulani za utupu, umekuwa addicted na jambo fulani ambalo unalifanya, kitu ambacho Yezebeli amekukamata nacho. Yezebeli ameingia kwenye kanisa la leo kuharibu kila kitu ambacho kipo. Yezebeli huyu. Usiku huu wa leo tunapoingia katika maombi haya, hakikisha unabomoa kila roho ya Yezebeli iliyoinuka kwenye familia yako, iliyoinuka kwa watoto wako, iliyoinuka katika kanisa, iliyoinuka katika huduma yako, ndani ya nafsi yako mwili leo, vunja na kujaribu kila roho ya Yezebeli ambazo zinakujia. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, hakika mbingu na nchi unaweza kusimama. Wewe ambaye umepumzika unatuombea, karibu simame tuombe kwa pamoja. Zibomoe hizo roho za Yezebeli, zimekuwa chachu katika kanisa leo, zimekuwa shubiri. Bwana, kwa habari ya Yezebeli, katika jina la Yesu Kristo, huyu malkia wa pwani ambaye amekuwa shubiri katika kanisa la leo, ambaye amekuwa shubiri katika anga la mahali hapa, ambaye amekuwa shubiri kwenye maisha ya huduma yetu, katika jina la Yesu Kristo, kila roho ya Yezebeli popote ilipotegwa, popote ilipofungwa, popote ilipojangamanisha nayo, hiyo kupitia mitandao ya kijamii, mapicha picha, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila roho ya Yezebeli, kila mapando ya Yezebeli, kila mapando ya malkia ya pwani, popote alipojindamisha, popote alipojifungamanisha, popote alipojielekeza uso wake, tukakanyaga, tukashiriki katika mavazi, tukashiriki katika vyakula, tukashiriki katika mitandao, tukamata hizo roho ya Yezebeli kupitia uchawi, kupitia ukahaba, kupitia manabii wa uongo, popote tukajifunga nira na roho ya Yezebeli. Leo katika jina la Yesu, kila roho ya Yezebeli ikaanguke, kila kiti cha enzi cha Yezebeli kikapasuke kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, nguvu zake za Yezebeli zikapigwe sahi kwa jina la Yesu. Ninatuma neno lako kaskazini, magharibi, kusini, mashariki.